Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa nafasi nzuri umetupa katika jioni ya leo. Tangu jana ulipowajana jioni, ukaona ni vyema tena utuongezee siku hii kwa ajili ya utumishi. Unaendelea kutufunza tuweze kuifahamu namna tutaweka dunia hii iwe inayotoshelesha mwanadamu kuishi tunapojiandaa kuingia katika ufalme ambao umeenda kutuandalia. Uwe nasi tunapojioji na kutiana nguvu na motisha. Hebu Mungu utuelekeze ili tuishi vizuri bila mambo mengi ya kusumbua maisha ya mwanadamu. Uwe nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki katika Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Kaina wasalimu hamjambo. Pole kwa kunimiss jana. Nilijua nitaenda na kurudi. Wakalenjin wanasema kunura armuren. Ama njia ya mwanaume ufanya nini? Waswahili. So nilipofika Kisumu nikajua timetable ya mzungu kutoka Marekani ilikuwa tofauti. Alipanga program yake mpaka saa 10:15. Na hiyo haitingizwi na huwezi wacha mkutano. Lazima umalize dose. Ya, ukienda hospitali hakikisha umemaliza dawa. Dose. So ndipo tukakaa nao. Kutoka huko ni saa 11:10. Kutoa gari mahali mliona mahali niliwacha saa 1:30, nilitoa saa 1:37 usiku. Kama area hii ni very silent. Nikajiendea. Na leo nimerudi ili tuendeleze. Nilipoona haitaenda vizuri, nikaalika mgeni mwingine bila consultation. Mtanisamee kwa hiyo, kwa sababu nilituma mgeni wa kuokoa situation. Yaliyosema ni yale yale alisema. Created to work. Supposed to be my yesterday's topic. Mulishughulikia na mkasikia vizuri na mkafuatilia vizuri, akamaliza sehemu yake na pia akajiendea. Tulifuata kwa mtandao tukiwa Kisumu na tulikuwa pamoja kwa mkutano. Leo ni topic inayosema returning and giving, kurudisha na kupeana. Sijui mtanisamee kwa Kiswahili vile ninavyotafsiri. Hivi vitu tulilipa fees na kuna mafundisho ingine huenda haikuingia akilini vizuri, lakini sometimes tunasema bora tunawasiliana. Kama neno inaingia ni sawa. So returning, something that you return is something that is not personal, something that is not yours. Giving is something that you own, that you have total powers to control, and you decide to give. Hope I'm making some sense there. You return what is not yours. Mtu anaweza kukupa kitu na kuambie unirudishie. Mwenyewe amekupa. Sasa si yako, ni ya mwenyewe aliyepeana. Alafu unarudisha hiyo. Sasa katika hii sehemu ingine ya giving, sasa hii ingine yenye unapeana mwenyewe ni kwa hiari unapeana na una limit. Kwa hiyo unapeana, unaweza peana yote ama unaweza hesabu kiwango chenye unahitaji kupeana. Katika mikutano nyingi zetu za kanisa, unapoingia kanisani, niliuliza mchungaji wa kanisa hili, msaidizi mchungaji ambaye ni elder, ya kwamba ulitangaza matangazo ngapi? Akataja.
Nikauliza ya ngapi ilikuwa inahusu pesa. Akaniambia hakushughulikia sana, na kuna vile nilijibu kwa sababu kulikuwa na visababu. Unaweza tangaza mpaka hata wewe unastuka, kwa nini unatangaza na unaona response, unawacha kutangaza. Matangazo haya yote yanahusu kufanya nini? Kutoa. Sasa kutoa na kutoa na kutoa, saa zingine inasumbua mwanadamu akilini mwake. Mbona tunaulizwa kutoa, na hata huyu anayehimiza tutoe huenda hana habari ya kwamba sisi hatuna. Mara nyingi katika kupeana neno hili, rudisha, toa, haya yote ambayo tunayatangaza na kuyasema ni kwamba kuna majibu mawili ambayo ni ya haraka kwa mawazo ya wanaohimizwa kufanya nini? Kutoa ama kurudisha. Wanajibu nini mara nyingi? Wengine watasema hatuna, anatuhimiza na hatuna. Na mara nyingi pia, mara nyingi unasikia jibu la pili, sisi ni maskini, we are poor. Utasikia majibu mawili. Ukihimiza watu wakitoeni, jameni, toeni, toeni, wachache wanatoa, wengine wana time, wengine waone kama wanatoa, wengine wanatoa kidogo, na wewe mwenye unapokea unasema si huyu angetoa nyingi, lakini unalaumu yeye na hujui shida zenye anapitia, lakini bado unahimiza na mawazo yako yanakuambia huyu ndiye angetoa nyingi, hata angemaliza hata hii yenye tunashughulikia. So majibu haya mawili ni kwamba wanadamu hujibu katika mikutano nyingi, hasa zetu in this context ya makanisa, always tunasema tutoe. Promotion almost every time ya kutoa kitu. Sasa majibu haya ni mawili. Not have the means. B, we are poor. But are we really poor? Na je, don't we really have? Maybe we have, but not enough. Mbona mlijibu ile ingine haraka na hamjibu hii? Na hii ndio ni answer ya ile. Je, hatuna chochote kweli? Na je, tu maskini? Kama tungekuwa na muda mngenieleza maskini ni mtu aina gani na mwenye hana ni mtu aina gani, ili tuweze kupata kuelewana vizuri. Najua ulimwengu huu kwa kila jambo tunasema because of time. Kwa sababu ya wakati. When will time be enough? In every meeting I attend, people say because of time, because of time. So even this one is because of time. We are making statements. Kuna orodha kadhaa ya mambo fulani yenye duniani Mungu alitupa. Juzi tulijifunza ya kwamba tumepewa kila kitu duniani, ndani ya ardhi, kwa mchanga ya ardhini, mti, majini, angani. Kila kitu ni zetu. In other words, we have the worldly materials to control as human beings. Are we controlling? Are we in full control of the earth? Vile Mungu alitarajia. Hello? Are we really controlling? Is this world on our hands? And are we comfortable that we are owning the world? Are we owning the world or the world is owning us? Yeah. Dunia kwa ajili ya mibaraka yenye unahitaji, ama dunia imeanza kukuzungusha mpaka unashangaa. Umewahi kutana na mtu alafu anakuhurumia, anakuambia hapa ndipo mahali dunia imekufikisha. Umewahi ulizwa swali hilo? Yaani mtu anashangaa vile uko mpaka anakuuliza hapa ndipo dunia imekufikisha. Hiyo ni kusema dunia imekulemea. Mungu hapo mwanzo alitaka mwanadamu Akalie dunia na alalie dunia na azungushe dunia na atumie dunia ili atoe nini? Mali ya kutumia. Mungu alipotangaza lile tangazo, you must sweat, alisema nini? Uhangaishwe na dunia ama hangaisha dunia? Furuga wewe bwana, furuga dunia. Kufanya kazi si laana. Kuna watu wanajihurumia sana wanapofanya kazi. Wanasema hii dunia itatumaliza. Hii dunia kwisha, tumekwisha. But we are still here on earth. Ama umepanga kuondoka lini, Elder? Umepanga kuondoka lini? Si bado huko? Wewe huko. Kwa hivyo sasa tujibu hii swali. Why material poverty? Why material poverty? Kwa nini? Nini hiyo? Kiswahili gani hiyo? Thank God you all understand this. Why material poverty? We should be owning all these things that God placed on our hands. But we might not be controlling the world as it is supposed to be. The intentions of God, kila mwanadamu amepewa ya kutosha. Na mbona uko na nyingi kuliko mimi? Madam, mbona uko na nyingi kuliko mimi? Elder, umewahi shangaa kwa nini fulani ako na nyingi kuliko wewe? Umewahi shangaa kwa nini huna? Ama umewahi, sijui kama wenye wako na nyingi wanashangaa kwa nini watu hawana. Hello? Saa zingine umewahi shangaa kwa nini watu hawana? Huh? And it is very free. When somebody says we have a lot of money on earth, it is only that the formula of collection is very poor. Is it true or false? Okay, hakuna majibu hapa kwa sababu hamja revise. Mnataka time ya revision? Yeah, we have enough for all of us. Kama dunia haingetoshelesha wanadamu, huenda Mungu angechora mbinu ingine kusema enough, kwa sababu those who are being born after now wataumia zaidi, and I don't want to see these ones suffering. Na Mungu angeshughulikia jambo fulani. Hebu tuulizane mambo mengine, majibu yenye watu wako nayo. Unajua these are statistics ambayo ukipatia watu questionnaire huwa wanajibu. We are answering these simple questions. Mungu alitupa dunia, lakini vyote vyenye alisema uwe na ng'ombe, uwe na mbuzi, uwe na miti, uwe nayo, uwe hatuna. Sasa what is the problem? Why material poverty? One, agricultural. Majibu yenye watu wanajibu, wanasema our agricultural products fetching lowest returns in our local market. Wanasema tukienda kwa agriculture, tukitoa vitu kwa mashamba, tukijaribu kuuza, ina attract the lowest what? Prices in the market. True or false? Nimetoka, nimetembea juzi humuhumu. Unajua siku hizi Nandi County ni kidogo sana. So in a week naweza fika kona nyingi nyingi ya the 6 sub counties. Sasa juzi, sometimes ago I went to a certain place, walikuwa wananunua gorogoro ya mahindi 230 na hawachashaga, na ni ile ya yellow ya chips, mafuta ya chips, gorogoro hiyo yellow hiyo, si mnafahamu, si mnatumianga. Nimeenda huko kule that place juzi tu, 3 Sundays away, 3 Sundays ago, wenyewe wameanza kuvuna mahindi na wanaanika vizuri na wanalazimisha kukauka, na mwenye ananunua from the source ananunua na 90, na mwenye anauza kando ya barabara anauza na 100. The same same people who were selling, buying at 230, sahi wanauza 90.
Ni ugonjwa wa dunia ama ni ugonjwa wa mawazo? Hii ugonjwa inaitwaje? Na ni daktari yupi anaweza kutusaidia kuokoa? We cry that vitu vyetu, huyu mtu kama angeweka. Unajua the problem of waiting for one source. Haya ndiyo majibu yake. We are waiting for only one source. Ikiwa wewe mama, kazi ni kazi, eh? Si tumekubali zote tukapiga kura ya kazi ni kazi ni kazi. Hebu tushike mama moja hapa ambaye akaona watoto tuseme wawili watano pamoja na mzee na yeye. Akiamka asubuhi kwenda kuchuna chai, anakuja na shilingi ngapi jioni hiyo? 200. Fanya budget nisikie. Na watoto hawa watano, wawili wako shule na ni wewe peke yako, labda ni mama, labda ni mzee. Siku unapata kitu chenye uko nacho yenye unajua inaweza kuwekwa mahali ingoje market price increase. Kwa nini uuze wakati pei, hata wewe ni shahidi ya kwamba hii pei ninauza nayo ni mbaya? Ni kwa sababu gani? Tunangojea source ngapi? Moja. Only one source. Ndipo wazee wa siku hizi wengi wanajinyonga. Mzee rafiki yangu aliandika barua akaweka kwa mfuko, akanyang'anya ndama kamba na akaenda juu ya miti na akajinyonga. Composition iko kwa mfuko. Amehangaishwa na mke mwenye haelewi ya kwamba mzee anajaribu kubalance budget na haingiani. Lakini kila saa anaambiwa let up. Kwani ulinioa kabla hujajipanga? Yaani una maswali kama hayo. Yaani kwani hukujipanga? Mambo kama hayo. Watu wengine wanasema number 2, the individual conduct. We are materially poor because of our individual conduct. This is what we call laziness. You know what is to be done by when. And you know it is you who should do this. And you know, especially those who are married, and even those who are planning to get married. Marriage is a responsibility. Ni chela ambayo unajipeleka mwenyewe huko, ni habari, bila kutafutwa na polisi. Hujafungwa na mtu yeyote, hujapelekwa, hujalazimishwa, lakini unasema tu hi, story, tuponge, alafu sasa mrembo anakuambia cheki vile umenipamba, na unajikuta mko third attempt kwa kuzaa watoto duniani. Ni chela, chela kuoa na kuoana ni chela yenye unaingia kwa hiari. In fact, hata sisi pastors tunawapatia certificate before you perform. Have you ever discovered that one? The only institution ambayo tunapeana certificate having in mind and with a lot of hope that you will manage this exam. Ndipo tunawapatia certificate. The only institution. Umewahi kwenda university ukapewa degree kabla hujaingia day one class? Ni ndoa peke yake. Yaani very raw people. Raw material katika nyanja ya ndoa. Endeni. Alafu mara nyingi ninawauliza, madam, you married? Are you married? So, were you picked, selected, collected, or chosen? Were you convinced or confused into marriage? Okay? So, kuna mambo mengi yako hapo ndani. Laziness. If you cannot control, you will read at your own time, Proverbs 6, verse 1 to 6. If you cannot control your direction, yourself, that is where we will fit the statements that other countries view us to be, that Africans, many Africans are poor by choice.
You might be having. Nilienda kwa mzee moja juzi, alafu kama kuna kitu kinaitwa hasira takatifu, nilikuwa na hiyo shamba. Mzee ako na courage kukuonyesha shamba langu inaanzia hapa mpaka huko. Unaambia ni hapa, anasema macho yako haioni. Ni unavuka hapo ng'ambo kidogo, ni huko. Alafu yenye iko kwa hii shamba unashangaa. Ng'ombe hapa ni ile ni ya wasiwasi, iko na milima na mabonde. Ndama hapa vimejaa kupe. You are tempted to ask, ni watu wa agriculture walisema usitolee kupe because they are coming for maybe field day na kufundisha. You are tempted to think a lot, kwa sababu vitu vyenye hako nayo hapo ni ajabu. Ng'ombe hapa ukikeuka. Lakini niliambia mzee baadaye mambo mengi, lakini nilipokuwa kwa pulpit nikifundisha watu nikaambia ngotko kikinam mbarenichu kwok kele obaita bararik ocheng ole mi ne market. If anything that is in your land is not for profit making, you don't need it. Kikanyita bararik bokotekta suswek chekatome tuchu kai mbaretab boiyot. And he is very courageous. Ni shujaa kuonyesha boundary ya shamba lake bila aibu na bila uoga. Elder, si mbaya kuonyesha mtu boundary yako, but be very careful ni nini iko kwa hiyo hapo hiyo area yenye unaonyeshana. Number 3, kitu kinaitwa calamities, diseases and drought, flood and other things. Kuna kitu ambaye inatuangamiza na kutuangaisha katika rasilimali zenye Mungu aliweka katika mikononi mwetu. Tukitaka kucontrol, kuna kitu kinaitwa disease inaangamiza maybe mimea ama janga lolote linaweza ingia na kumaliza ng'ombe zetu, kumaliza kama mnaweka chai inaangamiza mahindi. Katika sehemu zingine hapa Kenya saa hii hayamei hata mahindi, watu hawavuni. Shukuru Mungu kama bado mnaweka mahindi seeds hapa na yanamea. Kwingine ni ngumu, hayamei. Sasa kiangazi, vitu vyenye huwezi control. Hatulaumu mtu yeyote kwa hayo, na Mungu hawezi kukuweka katika hukumu katika mambo ambayo unajaribu kweli, lakini hayaendi jinsi yanavyotakikana. Kuna kitu kingine kinaitwa conservative and their belief that it is hard for a rich man to enter into the kingdom of heaven. Kuna watu wakisoma Matthew 19:16 to 23, Yesu aliambia mitume, yule mtu alipokuja akauliza nifanye nini ni urithi ufalme wa, akaorodheshewa nini? Amri za Mungu. Baadaye akasema haya yote nimeyashika tangu utotoni. What else do I need to do? Ndipo akaambiwa enda nyumbani, uza mali yako yote, patia maskini na ufuate, unifuate. Akapinduka na akaenda. Ndipo Yesu akasema nini? It is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. But it is so simple for a camel. Pitia tundu la sindano. Wanafunzi wakasema ni nani basi atakaye okolewa? Hata nao walikuwa wamefikiria matajiri watatangulia kwenda wapi? Mbinguni. Sasa wakaulizana ni nani basi? Nani atakaye ingia mbinguni? Yesu akaambia, what you can see to be impossible as men is possible with God. Na ukianalyze hiyo chapter, hicho fungu, hiyo katika neno hilo la Mathayo, haijasema it is impossible. Umewahi soma vizuri haya mafungu? It is hard. Haijasema it is Impossible. In the Bible, the Old Testament times, unaweza orodhesha watu ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu na watu walikuwa renowned, rich people of the then generation. Like who? Job. Like who? Like who? Hamjui matajiri ambao waliheshimu Mungu mpaka mwisho? Solomon. Wote. Lakini siku hizi huwa tunasalimiana aje kanisani? Ha? Mtu akisema maskini, unakubali ukiambiwa jambo jambo, maskini wa Mungu hamjambo. Unafurahia kuitwa maskini? So chunga sana. Sasa kuna kitu. If you think you can't work because utajiri itakusumbua, then you are mistaken, because in the Bible we have rich people, and the riches could not divert their minds from their faithfulness to God. Kwa nini? They always knew in everything that you handle on earth, God always must be the first. If you think that poverty is one of the doctrines to make you to be in heaven, listen to every pastor if he is teaching that poverty is one of the fundamental beliefs. Have you ever heard ya kwamba one of the fundamental beliefs ni umaskini? Then you are mistaken. If God is the controller and the owner of everything that we have on earth, then if we don't have and we are his children, umewahi pata mtoto kwa mlango ya tajiri akiwa maskini? Hello? Katika Kapsabet hii mnitafutie mtoto wa tajiri ambaye ni chokora, mwenye anaombaomba hapo akisema saidia tano ya kula mahindi ama ununulie kangumu. Mtoto wa tajiri. Sasa baba yetu ni nani? Hello? Baba yetu ni nani? The same God who is saying the world and everything here upon it, everything therein, the world and everything therein are mine. Then is it God or us? Ukipata mtoto wa tajiri ni maskini na ako kwa boma ya baba yake, baba ndio kizingiti ama ni kijana kichwa mbaya? If we can use that word. Nani shida? In other words, nani? Kijana. Kwa sababu huenda kila kitu yako hapa na haoni ya kwamba ako nayo. If you think poor people will inherit God's kingdom because of their poverty, intentional poverty, then you are mistaken. Can you try until you are convinced that hata ukijaribu mambo katika hii dunia hayaendi vizuri? Kuna neno lingine, those who sit back and lament that work is a punishment from God. Najua ukifanya kazi ukilalamika, ukisema Mungu alilaani dunia, tukaambiwa mumelaaniwa, mutasweat. Let me ask you, Mungu alipoumba dunia kulikuweko na kazi kabla ya kuanguka kwa mwanadamu, ama kazi ilianza baada ya kuanguka kwa Adam? Kulikuweko na kazi, kwa sababu alipowaumba Adam na Hawa aliwaambia kaeni katika Edenini, Hapa mtakuwa mkifanya nini? Mkiipalilia na kufanya nini? Na kuichunga na kuitunza. Kwa hivyo there was what? Work. When I read the book Patriarchs and Prophets, naambiwa gold, dhahabu zilikuwa service. Lakini during the time ya gharika, during the time of the flood, Mungu aliipindua hii dunia inside out and outside in. Ndipo akaweka chini rasilimali nyingi yenye mwanadamu angetumia freely hapa juu. Nitasoma kitabu hicho alafu mtaelewa mambo mengi. Mahali I told someone I discovered oil in Lodwar in 1985 na akacheka. Ningetangaza oil yenye nilijua inapatikana Lodwar in 1985, nani angenikubali? I was nobody in the Republic of Kenya. But I knew by 1985 that there is too much oil in that territory of Lodwar. I will tell you how and how I discovered that oil when we meet in the next meeting in future. Maybe not this week. But it is me who knew there is oil in Lodwar by 1985. I knew that one. Okay? Watu wananiona kabisa kwa style ingine, lakini it is me who knew Lodwar has oil by 1985. Fanya kazi kwa sababu sio laana, sio laana inayotoka. So time wasting. There are also those who are time wasting. Idleness. Kuna kitu kinaitwa nini? What is idleness? What is idleness, by the way? Huh? Sio loneliness. I'm talking of idle. To be idle. Normally people say idle mind, workshop for the devil. Are you idle? Are you too idle? Mahali mumekuwa tangu asubuhi. Were these people busy or they looked busy? Were you really busy? Where you came from? Naona watu mnakuja kabisa kwa haraka haraka because of time. Sasa, were you busy where you were? Or you were idle? Ulikula mfuko yako ama ulikula jasho ya jirani? Ama ulikula kwa deni? Hello? Ya, shika hiyo simu, labda unadaiwa. Imelia kutoka kuona gani? Labda mwenyewe anakukumbusha deni yake ya kwamba mbona hayuko sokoni na ulikula. Amekuja kucollect sahani akapata iko juu ya kibanda. Ulilipa kweli chakula chapati ya wenyewe na githeri jiko moja? Sasa ndipo idle, they say idleness is what? What is idleness? Idleness is the stupidity of the body. Elder. Idleness is the stupidity of the body. And stupidity is the idleness of the mind. Are you getting what I'm saying? Sasa, if you have a dull mind, wacha niulize swali lakini usiweke mkono juu. Wangapi hapa wanalala jioni saa 2, saa 3, saa 4 na hawajui kesho asubuhi wanaamuka kufanya nini? Yaani unalala freely na unaamuka freely. Hata hujui, hakuna kitu kinakuchochea uamuke kwa saa fulani kesho. Kwa sababu you are too idle and your mind is what? So dull. Na hata hujui ni nini utaamuka kufanya. Sasa asubuhi unasema kumbe kumepambazuka. Maisha yako inakaa ya kumbe kumbe kumbe. Okay, kumbe. Haya, kumbe. Hey, watu wamenunua magari kumbe. Hey, yeah. Amenunua nguo mpya. Haya, fulani ameoa. Haya. Yeah. Yaani unashangaa kila kitu. You know, on this earth, 5% of the world population make things to happen. 15% are watching on how things are happening. 25% wonder on how things are happening. 55% do not know what is happening. Which category do you belong? Do you know what is happening on earth? Are you among the 5% who make things to happen? Hello? Ebu, kama ulikuwa ukufe leo, hebu utuandikie vitu ambavyo unataka tusome kwa matanga. Eulogy. Tutaandika nini? Nimeenda juzi kwa matanga ya mzee wa 86 years. Nini yake ilikuwa kitabu with a table of content. Iko na content. Unaambiwa page 2 inaongea juu ya hii. Page 3 mpaka page 17. Yaani maisha ya mzee wa 86 years mwenye ameishi miaka zaidi ya 54 kwa ndoa amelala. Lakini alifanya mambo ya ajabu hapa duniani. Na kweli ukiona kambaoni yake, ukiona everything amefanya nini? Ameamua kufanya. Ukiondoka saa hii, labda wewe ni 90 ama 80, elder wangu ni 50. How many pages can we write of your life? Not because we are going, but because we are celebrating. What can we write about you? Are we idle? Are we confused? Sasa, material poverty. There are things that are being generated by the same person because you can't even see beyond and you can't compare yourself with the way other people live. The traditional belief in some other parts of the world, the traditional belief that men are the only what? Breadwinners. Nashukuru wamama wa siku hizi, ukienda JKIA wenye wanashuka kwa mandege kutoka Dubai ni wamama. Ijapokuwa dunia hii imeanza kuwa mbaya, wangapi ambao wanaenda kutafuta kazi katika nchi za nje? Wamama wengi na wasichana wetu wamechasana katika the Arab countries. Ikiongozwa na wenye wanatumaliza maliza ovyo ovyo. Hapo ni wapi? Saudi Arabia. Kwa hivyo usije ukakaa tena ukisema the only person who can produce and who can come with bread home ni nani? Ni mzee ama ni wanaume. Some lack direction on what to do, when and why and where. Some people lack direction. Mlikumbuka moja hapa? Yule. Mnakumbuka yule MCA? In 10 years, chenye anaweza ona tu kwa mlango yake ni nini? Piki piki. They lack direction. Some people lack direction and they can't do many things because they don't know what to do with what, by when, what time and why. You lack direction on many things. Some are used to cheap life of getting handouts. Mumewahi ona watu wakikimbia wakati wa siasa? Hello? Mumewahi ona? Ama mumewahi participate? Mbona hamjibu kwa haraka? Mumewahi fukusa fukusa wanasiasa? Mtu anaweka shilingi 200 mafuta kwa pikipiki na anakimbia mpaka Chepterit apewe 50. Hiyo biashara aina gani hiyo? Ni biashara aina gani? Mafuta ya 200 na unaweka wenzako wanne na mna ajabu. Mkifukuza mtu Chepterit kupewa ngapi? 50. Juzi nikipita mahali wakati wa siasa nikasikia wamama wakisema, haki tumengoja mheshimiwa, tumengoja sana. Walikuwa ndani ya bustani. Jioni saa 11. Jioni sana wanatafuta mboga. Wakangoja mpaka saa 4.
Ajabu ni kwamba gari yenye nilitumia ilikuwa ya wale waheshimiwa. Wakanidrop mahali na wakaenda kwingine. I was going to a certain meeting. Sasa nikaenda kurudi, ndio nasikia wamama wenye wangoje, wamengoja sana. Sasa ni nini sana? Alipofika mkafaulu. Kufaulu ni kupewa cha bure, hiyo ndio kufaulu. Umewahi faulu na vitu vya bure? Elder, umewahi pewa ilifika hata nyumbani? Unaweka budget vitu vya bure. Sasa kile kilinishangaza, wamama wanatiana moyo hapo wakisema alipofika akaongea dakika 15 na akaomba kura, alafu akasema wazee enda hapa, wamama na vijana kando kando. Mwenzake akauliza sasa mkapewa ngapi? Akasema haikuwa mbaya, tulipewa tukagawagawa. Ikawa ngapi? I like the way the lady was interrogating the other lady. Akasema kila mtu alipata tu kiberiti na sabuni. Akasema ya ngapi? Yaani nika slow down pole pole ili nisikie story. Akasema kila mmoja tulipata shilingi 12. Yaani tangu saa 4 wakingoja vitu vya bure. Yaani umejidunisha kabisa, umejidunisha mpaka kiwango cha kupewa shilingi 12 per day. Is there something else you can do in a day that you can fetch some resources more than 12 shillings? Kuna chochote unaweza fanya yenye inakupa zaidi ya shilingi 12? Hello? Yenye mbona mnaniangalia kana kwamba hamjaamukia biashara leo? Yaani tangu saa 2 ama saa 12 ama saa 1 ulipoenda, are you comfortable? Wakati umerudi hapa na faida ya shilingi 12? You are either sick and then we can announce go to hospital or change the business. Kama hiyo kazi unafanya inakupatia 12 shillings per day. Sasa mbona usitumie the same kufikiria ninapoenda kusimama kungoja mwanaume ya nyumba ingine anayekimbia kutafuta kazi alishe watoto wake. Tangu mheshimiwa wenu ashike kura yako na akafaulu, wangapi hawatengenezi chai kwao saa hii, wanakunywa tu ya mheshimiwa? Iko mheshimiwa bado anashika simu yako. Sasa hiyo mbio yote ilikuwa ya nini? Na huwezi jifunza kitu. The coming election we will be running again. Ndio ninashangaa. What we need as the people of God is a conducive environment to work. After working, we get resources. God cannot bring all this he mentioned to our hands unless we claim it. You need to claim. Alisema hii dunia ni yenu. Control it. Subdue and control. Unapewa. Halo, unapewa. Kuna mtu anatembea hapa akipeana. You look for it. You need to get out. Do things that attract what you want. Otherwise, hakuna. Hata ndugu yako ndugu anakukumbuka. Ni ngumu. Ni ngumu mtu kukushughulikia. Anakuhurumia, hata akikuhurumia moja, si kwamba unapewa wakati wote. Sasa after all that, if you can see what people complained about, you will now learn. Unless you don't see, there are things that are called the effects of poverty. Ni vile tu, because of time as we say, ni kwamba kuna vitu hapa duniani ambayo yanaelekeza mtu mpaka kona fulani yenye anapata jina, huyu ni maskini. What are the effects? Sasa huyo maskini yenye unajua anafanana aje? Huyo maskini yenye unajua, siku moja msichana moja alipendana na kijana fulani, wote kulingana na sisi ni matajiri, kiwango cha millionaires, na anafanya kazi vizuri. Kama mtu Kama mtu ako na shamba mahindi kwa shamba zaidi ya eka 41, na mwingine ako na magari 6 za shuttle na ako na msichana, na huyu mwingine ako na ng'ombe zaidi ya 80 na shamba ni eka 374. Hawa watu ni maskini. Lakini mmoja ya hawa, baba wa msichana alipoambiwa na huyu kijana na msichana wake, nataka nilete rafiki yangu ajue nyumbani. Alipoulizwa na baba na wazazi, ni kijana wa nani? Akasema ni wa fulani. Baba akasema sitaki uweze kuingia katika mikono ya maskini. Yaani kumbe matajiri pia saa zingine wako na kiwango chao cha kuitana maskini kuliko vile tunaona sisi wenyewe. Tunapoona ni matajiri, kumbe hata nao kiwango cha maisha yao anaona tajiri mwenzake kama ni maskini. Msichana alienda miezi 4 na akarudi akaambia baba, naleta yule rafiki yangu. Akaambia hakuna. Akasema uniambie ya ukweli, hutaki niolewe kwa huyo? Ndipo baba akasema ndio, hakuna, na usilete hicho statement nyingine siku ingine hapa, sitaki nisikie. Msichana akaambia baba yake, unione ya mwisho if that is your decision. Na msichana akaingia kwa store, akakoroga triatics of the times, akasindilia kwa tumbo na akasindilia na maji, akarusha vifaa huko kwa store na akakuja kuwatch TV news ya saa 1. Before the end of 30 minutes, both kama factory ya Omo zilikuwa zinatoka kwa mdomo na mapua, and the lid die. Poverty kwa kiwango cha wengine, hata kama uko nayo wanakuita maskini. So katika hali hii ya maskini, ya umaskini, effects of poverty, let me just mention in these few minutes. Lack of basic needs, effects of poverty, madhara ya kuwa maskini. Unakosa basic needs. Waliorudi shule saa 8, what are these basic needs? Food, shelter, clothing. Vitu yenye ni ya lazima kwa maisha ya mwanadamu. Number 2, psychological effect. Umewahi ona akili yenye inasumbuliwa, mtu fulani anasumbuliwa na mambo mengi ya hapa duniani. Umewahi ona unashuku yeye kama akili ni timamu? Psychological effect. Shida zenye anapitia ni nyingi kiasi. Alafu kuna vitu vingine inaitwa inferiority before the rich. You see anything, anybody, ya kwamba huyu ndio ako na mali kiasi, you feel inferior. Yaani unajiweka kabisa, unajihurumia. Inferiority. These are effects of poverty. And then for us ambayo tuko kanisani, ndipo tunasema evangelistic campaigns become less because of less what? Resources. Tunaweza ahirisha mikutano mbalimbali mbalimbali because of, but in some areas mtu mmoja anaweza kusema I want to sponsor a crusade here, nataka ninunue shamba pale. In fact last week kwa crusade yenye ilikuwa inaendelea mahali, mzee mmoja alijitoa na akalipa point 2. If we had every one of us on that category ambaye ameclaim the resources, ameclaim the promises of God, kila mtu angekuwa akisema nataka nifanye hapo, nifanye kule, nifanye hapa, na ukirudi hapa kanisani unaanza hata kudonate vitu. Mzee mmoja juzi mahali na vijana wake wawili waliingia kanisani Ijumaa jioni, afungua keti ya kanisa, Kaifungua mlango ya kanisa, akafungua, akauliza kifunguo iko wapi, na lori inakuja huko, naonyesha vile atakuja na reverse. Anaambiwa kata hivi, kata hivi, haya pindua, pindua, haya kuja, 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 kuja sasa. Anapofika hapo kufunguliwa kwa lori ni viti, plastic chairs. Wakatoa 753 different colors to decorate the church. Donation to the church. Family ngapi? Family moja. If everybody alikuwa amefanya kazi na kuclaim kila kitu katika hii dunia na anafanya kazi kwake Mungu kwa hiari, kwa sababu ameclaim all these things that God said all are on your hands, tungekuwa wapi katika kueneza injili? Mbali sana. Alafu no financial support for anything. Not even yourself, not even your children, not even your relatives, not even the church. Kutakuwa na financial, and then what we call the poor return of tithes and offerings. Poor return of tithes and offerings. I was going through some application forms for church organization today for 2 hours. What I found, you can find watu ni 78, and what they can give to God is 3,000 on average in 6 months. What they can give to God is 1,010 shillings per month. Na watu ni 78 or even more than that. Ukirudi hapo chini, the form is asking, how many are these tithers? Wale ambao wametoa 1,000 hapa juu ni wangapi? Unajaza hapa chini. Unapata ni 8. 70 are observers. If you are leading a church full of poor people, what comfort do you enjoy? Hello? If you are leading a family that they are waiting for one source ya kwenda kusukuma wheelbarrow kutoka saa 12 mpaka jioni, unaleta 300, pikipiki inabeba ingine, 50 inaanguka, unasahau change mahali umenunua nyanya, utaishi mpaka wakati gani? If everybody who is waiting for you in the house is poor, na hawezi switch off the demand for food. That is why the Bible sometimes says, whoever does not work should not eat. Ni mambo kama hayo. Can we conclude today's presentation by touching on some few things here? What we have done, I've combined the title that says, what then should we do? If this is the situation of the world, poverty ya material, effects of poverty, then tufanye nini, pastor? Watu wengi wananiuliza tufanye nini? Then this is the education ya kwamba tufanye nini? Tufanye kazi, tuondoke, tufanye kazi. Let us do business. Do anything you do and do it as business. Do things that attract resources. Come out of your comfort zone and do what is supposed to be done. Do things that attract money. Do things that are competitive, that people run to. Ask yourself, how should I start? And then think of income generating projects. Where should you get the capital? Begin small. And then use your time well, intentionally. All people in the family and the church community should work. If you are not working, then there's no need to rest on Sabbath. Because the Bible says, 6 days, 6 days thou shalt work. On the seventh day, you rest.
Then if you are coming to church on Sabbath, elder, unakuja kanisa Sabato, unataka kuja kupumzika, unapumzika nini na hukufanya kazi siku 6? Unapumzika nini? Sio ni kukejeli Mungu. God says 6 days. If he, hello? He is not requesting, he is not saying you may work. He is saying work. Is it a request or a command? 6 days, work. But on Sabbath, come to church and do what? Rest. So if you come to church and you never work, are you resting? Enda tafuta hiyo, ni nini hiyo unafanya kama umekuja kanisa and you never work? What is it that you are doing? So intentionally, kila mtu kwa family, kila mtu kwa kanisa, the church community, plan, think of what you can do. Why? Kwa sababu we have to return and we have to give. And then also attend church seminars like this one, and you will pick a point that will assist you. When I preached over the radio one time, some few years ago, somebody called me, akaniambia, "Pastor, shamba langu ni ndogo." Nikaambia, "Eka ngapi?" Akasema ni points. "Uko na ng'ombe ngapi?" Akasema moja na ndama yake. Sehemu ingine ni nyumba na bustani ya mama. Hiyo plot yote na hiyo points umesema unaweza weka nini? Akasema sijui, labda uniambie. Nikaambia panda miti. Kwa points chache kwa zile aliniambia. Juzi amenipigia simu akasema, "Pastor, watu wa Kenya Power wamekuja na kukagua miti zangu kwa zile points nilikwambia, na wameniambia they can pay me 8 million Kenya shillings." Ananiuliza tena niuze ama ningoje kidogo. Unajua, because the idea was mine, he also wants another direction. He needs the idea. Yaani kama ni wewe ungeambia nini huyo mtu? Na akingoja kidogo, je, kuna pesa inaweza ongezeka? So either way, kwa sababu yani huyo mtu amefurahi kiasi. Amefurahi kiasi. Mwingine asubuhi leo akasema, "Pastor, wewe ndiye ulinisumbua mawazo na nikaenda nikafanya kile uliniambia." Ameweka kuku 300 kwa nyumba yake. Akasema, "Pastor, sasa nataka market ya mayai." Sasa nataka nitafutie tena market. As if that was not enough. Hapa hapa tu, hapa hapa umuhumu, hata huenda hata ananisikia saa hii. Alinipigia tena asubuhi. Akasema, "Pastor, si ni wewe ulikuja camp na ukatuchochea?" Camp ilikuwa mwezi gani? I made a statement mbele ya kanisa kwa camp. Nilipokuwa hapa nimetoka kwa hiyo kambi ingine, na akaenda kwa shamba lake akadislocate ng'ombe na akashika hiyo zizi lake la ng'ombe na akaweka viazi. Akasema, "Pastor, sasa huko kwa shida. Uliposema hiyo statement, nimepanda viazi ya kuunda chips." Kaniambia jina, sijui inaitwa nini, kuna jina alisema. Point 7. Na anasema vile ninaona in the next 28 days show me the market. Sasa I'm in trouble. Nilichochea mtu amefanya, saa hii anataka nitafutie nini tena? Yeah. But normally I do connect these people to some colleges, na ninauliza college na wanaambiwa letter. Na wanafanya kazi nzuri. So please think, begin small. Everybody should work. Kila mtu afikirie atafanya nini. Attend seminar. Pray for yourself and for others. And then do your best according to your ability. Do your best according to your ability. Now, after getting all this, then you are now in a position to give and to return. What are these that we are returning? We are returning the tithe and we are giving the offerings. So, tithe must be the tenth of the profit that God has placed in your hand. Zaka ni 10% kwa lile Mungu ameweka kwa mikono yako. Ukitoa 9%, it is no longer tithe. Change the name. Ukitoa 11%, it is no longer tithe. Change the name. It must be the 10th. Ni 10. Mungu amekupa 1,000. 10% of that ni ngapi? 1000 shillings. Unapeana kwa Mungu. Ukipeana 110 is no longer tithe. Ukipeana 90 is no longer tithe. Give what? 10%. And then you give. We are told it must come from the grains of the land. It comes from the animal. It comes from our trees. It comes from our finances. It comes from our gifts. It comes from our employment. Everything that God has blessed you to do, please tithe. Mungu anasema if you are faithful, you return. You are returning. Imagine mtu anakuambia ndio hii 1,000 ndugu. Enda kula lunch and before you go, give me back 100 shillings. Alafu una click. Unaklikia vitu yenye si yako. Yaani unapewa 1,000. Alafu anakuambia, okay, before you go, wait a minute. Unirudishie ngapi? 100. Alafu unakasirika. Who is abnormal here? Me or you? Or us? Eh? The receiver. Anyway, yeah, it depends on where you are standing. So it can be me, it can... Kitu imewahi inanisumbuanga mara nyingi. Mbona mtu akikwambia wewe enda kula lunch, unaweka mate kwa vitole, unahesabu, una confirm nini na pesa si yako? Umewaona hiyo kitu ama inanifanyikia peke yangu? Unapatia mtu kadoo fulani ya kwenda kula lunch, alafu anahesabu. Hii kuhesabu ni kuconfirm nini? Unataka kujua ni ngapi? Ukijua ni ngapi, kwani ulikuwa unanidai? Eh? Ajue ni lunch ya aina gani atakula. Labda ni hiyo, lakini imenishangaza. Mnifanyishe research. Fanya research mjue kwa nini watu huhesabu pesa ambaye si angeshika tu aseme asante na aweke mahali. Lakini watu huhesabu. Sasa tithe is a sign of obedience to God. Offerings that we give has no limit. And it is a test of love. Because if you love someone, you do what? You give. Watu mnapeanana pesa kwa wale mmeoa na kuolewa. Mnapeanana pesa kwa manyumba. Mnainuana kidogo kwamba unaenda wapi? Naenda town. Wewe tembea na hii. Alafu unaulizwa ya nini? Unajua kama hujazoea kupeana, ukianza this week mwenzako atakuuliza hii ni ya nini? Kwa sababu amezoea yenye unapatia umnunulie kitu. So ukianza this week anyway, even in the family. Sasa what have I said as we conclude here? Ni kwamba when you do all these businesses na Mungu ameweka kila kitu kwa mikono yako, ndipo sasa Mungu anasema rudisha, alafu toa. Tumesema nini hapa? Ni kwamba enda nyumbani ukijua hivi, tithe is a sign of obedience. Offerings is a sign of love. Tithe, you return. Offerings, you give. Offerings is equal and more than, it has no limit, more than the tithe. It should always start from where you left the tithe. And that one, you have permission to increase, but not permission To lessen. That is the scriptural context of this verse. Unaanzia sadaka mahali zaka imekwamia, the 10%. In other words, inaitwa second tithe. And then you give, and you give more and more and more and more. As you are being blessed, the way you have been blessed, you are at liberty to give. You are at liberty to give more than the tithe. That one inclusive of free will offering. Mungu na tuongoze tunapoendelea kuchambua na kuelewa na haya yote. Giving and returning. All that is to hasten the return of Jesus Christ. As we wait for him, let us work to get what we can give and what we can return. Is there someone ambaye anaambia Mungu, Mungu nataka upanue mawazo yangu niende kwa kazi? To claim the promises, na uwe tayari kuniwekea rasilimali hizi katika mikono yangu ili nianze kurudisha na kutoa. Kama huko ni nafasi yako ya kusimama tunapoenda kwa mbele za Mungu, tunapokamilisha kipindi hiki. Hebu na tuombe. Ni kwa nafasi nzuri ambayo umetupa siku hii ya leo, nafasi ya kujifunza ya kwamba hii dunia uliweka kwa mikono yetu yote. Ni kuongea pamoja nawe jinsi hii, tukisema ya kwamba jioni ya leo, panua mawazo yetu Mungu, fungua sehemu ya mapito yetu, ili tunapokuwa pahali pa kazi, tunapokuwa katika biashara, tunapokuwa katika sehemu mbalimbali yenye tunategea, tuwe na vitu vyenye vinastahili kuwa katika boma zetu na mikono yetu. Mungu tunasema utubarikie. Panua mipaka ya biashara za kila moja hapa. Panua vyeo katika pahali pa kazi. Panua mawazo yetu, tuingie katika investments ya kila namna yenye zinaleta mali katika mikono yetu. Haya yote Mungu ni kwamba tuwe tayari kuishughulikia kazi yako, injili lipate kupanuka, watu wengi wapate kufikiwa, ili unaporudi wengi waweze kuingia katika ufalme. Tunapoenda katika jioni ya leo kupumzika, tunapotafakari hayo, uwe nasi mpaka utakapoonana tena kesho katika Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. God bless you. See you again tomorrow, same time.
Asante kwa mchungaji kwa kazi ambao wamefanya. Asante. Jana niliwaambia kwamba niliwapatia jina mpya ya kwamba nyinyi ni washujaa. Washujaa wenzangu, mjambo. Sikujua kwamba mko hatari namna hii mpaka mkafika tena leo. Jana mlikuwa wachache na ilikuwa ni Sunday, na leo mko wengi, kuonyesha kwamba ushujaa wenu ni wa maana. Washujaa wenzangu, mjambo. Sasa pigia simu kama mshujaa, si muoga. Anapiga simu kwa marafiki zake kuambia kwamba mambo yanaendelea. Leo tumejifunza kitu ya muhimu ya kwamba tuende tufanye kazi, na baada ya kufanya kazi umaskini unatoka, na mtu wa Mungu kabla hajaenda mbinguni na kabla hajatoa zaka na sadaka ni tajiri, si ndio? Kwa hivyo nyinyi ambao mko hapa, naona mna mikono leo. Hatuna wale watu wetu ambao hawasikii wala hawaoni, lakini leo tuna watu ambao wana miguu, wana macho, wana uwezo wa kutenda. Si Bwana asifiwe. Pastor, tunatamani sana na washujaa wenzangu wale wanatusikia kwa mitambo hii, wale wako Australia, Amerika, Europe, Kisumu, Nairobi, Kapsabet, nyumbani. Sasa tunawaambia tuko kwenye nyumba ya Mungu. Huyu mtu anaitwa wa dini la kina mama hii, mtu wa ndefu anasema altar. Naitwa nani? Huyu mjaluo yangu huko hapa anaitwa nani? Awor. Huwa anasema the Kapsabet main altar. Mimi nikasema hakuna hiyo. Mahali pa main altar ni hapa Namgoi, mahali kuna washujaa. Mko na mimi? Washujaa tupika magoti kuomba, sababu hii nyumba imetengenezwa. Kwa niaba ya ndugu zetu na dada zetu walio mbali na karibu, kanisa lako limepiga magoti katika mahali patakatifu, wakisema asante, sababu umetupea mhubiri, umetupea mwalimu, na Roho Mtakatifu anatuongoza. Sisi kama washujaa tunaenda kufanya kazi kama jemadari, na baada ya hii tutakuja siku ya Sabato tukiwashangilia wenye mavuno. Asante kwa mtumishi huyu umemtuma. Asante kwa Roho Mtakatifu, si Roho Mtakatifu, na kwamba tukitoka wakati huu tunatoka kama washujaa, tukifanya kazi ya mikono zetu, kazi ndogo ndogo, kazi kubwa kubwa. Mungu bariki hizo kazi. Asante kwa sababu tunaombea mtumishi, tunaombea mchungaji, tunaombea kazi katika East View ambayo mchungaji Kemba anaendelea. Naombea sehemu mbalimbali ambayo West Rift Valley Field wanaendelea kwenye ibada kama hii. Jina lako litukuzwe Mungu. Tumepiga magoti tukisema umetupa afya, na tunaporudi tutashangilia tukifurahia kazi asubuhi. Watendakazi hao watatoka asubuhi wanaenda kazi mpaka saa 10:30, saa 11 wanafika wakija kusikia neno lako. Bariki mchungaji, muonekanie na wabariki watumishi hao wote, wasikose jambo lolote. Bariki taifa la Kenya ambao watasimamia ukulima, wengine ni biashara, wengine ni kazi ambao wameandikwa na serikali. Mungu bariki mikono zao, bariki mawazo yao, na jina lako litukuzwe sasa mpaka milele, kwa jina la Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Basi washujaa, mkienda nyumbani, pika masimu kwa marafiki zetu, mwambie kwamba karibu tuchae kwenye nyumba ya ibada. Kesho tukutane saa 11 kasoro dakika 5. Si Bwana atubariki. Asante.